Mnamo tarehe 13 mwezi huu wa 10 mwaka huu wa 2020, kuanzia majira ya saa 10 alfajiri, katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam mvua kubwa iliendelea kunyesha, ilianza kunyesha na kuendelea mpaka hivi ninavyoendelea kutoa taarifa kwa umma. Na kutokana na mvua hizo, mafuriko makubwa yalishuhudiwa usiku wa kuamkia jana, ambapo mji mzima ulionekana ni kama mto au bahari. Na kutokana na mafuriko hayo, vifo hivyo nilivyovitaja vya watu 12 vimethibitika kutokea. Kwa ujumla, mikoa yote mitatu mikoa miwili ya kipolisi imeripoti kutokea vifo hivyo, ambapo mkoa ulioathirika sana ni Ilala ukifuatia na Kinondoni. Mkoa wa Temeke tunamshukuru Mungu kwamba huko hakukutokea shida kubwa. Jumla ya watu 8 waliofariki dunia baada ya kusombwa na maji, hiyo imetokea katika mkoa wa polisi Ilala. Nimesema madhara makubwa ni Ilala, lakini ifuatiwa na Kinondoni. Na kwamba kama nilivyosema, Oktoba 13, 2020 kwenye majira ya saa 1 za jioni, mwanamke mmoja aliyefahamika kwa majina ya Mariam Yahaya mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa Vingunguti, alifariki dunia baada ya kusombwa na maji wakati akijaribu kuokoa vyombo, yani samani za pale nyumbani kwake zilizosombwa, basi akaingia katika kujaribu kuokoa, ye mwenyewe akageuka ni muhanga wa mafuriko yale na akawa amethibitika kupoteza maisha. Mwili wake ulikutwa ukielea kando kando ya mto Msimbazi. Mwili wa marehemu umetunzwa hospitali ya Muhimbili ya Taifa Muhimbili kwa ajili ya hifadhi, lakini taratibu nyingine za maziko. Aidha, miili ya watu watano ilipatikana katika bonde la mto Msimbazi pia eneo la Jangwani, ambapo kati ya watu hao wawili walifahamika kwa majina kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Hereni Kanuti, umri wake miaka 18. Yeye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya sekondari Rutihinda. Lakini wa pili ni Piana Mwakifuna, umri wake ni miaka 19. Yeye ni mkazi pia wa maeneo ya Jangwani. Lakini pia kuna askari wa jeshi la akiba, yani mgambo, ambaye naye alithibitika kufariki, na miili mingine ya watu watatu bado haijajulikana, yani kutambuliwa. Lakini miili yote imehifadhiwa hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya taratibu za hifadhi, lakini maandalizi ya mazishi. Tukio lingine la kifo limeripotiwa Oktoba 14, yani jana, majira ya saa 12 na dakika 45 asubuhi huko eneo la Tabata, ambako mwili wa mtu mmoja mwanamume aliyefahamika kwa majina ya Filipo Felician mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Tabata Kimanga. Mwili ulionekana ukiwa umenasa kwenye matope katika mto Tenge. Alionekana baadaye amefariki dunia kutokana na madhara hayo ya maji, kusombwa na maji. Na ilithibitika hivi, ilikuwa ni tarehe 13 Oktoba 2020 kwenye majira ya saa 12 jioni, baada ya kudondoka na kusombwa na maji na kisha kwenda kunasa katika eneo hilo lililopo Tabata Kimanga kama nilivyosema. Pia mwili wa mtu mmoja mwingine mwanaume asiyefahamika anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 30 na 35 alikutwa akiwa amefariki dunia katika eneo la Ukonga, wanaita Mji Mpya. Kwa hiyo hawa ndo wanao kamilisha idadi ya watu wanane ambao wamefariki dunia kufuatia athari za mafuriko ya mvua hizi zinazoendelea kunyesha katika mkoa wa Ilala. Mkoa wa Kipolisi Kinondoni, jumla ya watoto wawili wa familia moja na wali wamethibitika pia kufariki dunia kutokana na athari hizo hizo kama nilivyoeleza. Wa kwanza ni Ibrahim Hassan mwenye umri wa miaka 24, yeye ni mkazi wa Kigogo Buyuni. Lakini wa pili ni Hussein Awadhi, umri wake miaka 5, yeye ni mkazi wa Kigogo Buyuni. Watatu ni Bakari Awadhi, umri wake miaka 14, ni mkazi pia wa Kigogo Buyuni. Watoto hao wamefariki dunia kwa kusombwa na maji baada ya nyumba yao iliyopo katika bonde la mto Kigogo au bonde la Kigogo, bonde la mto Msimbazi kujaa maji na watoto hao wakashindwa kujiokoa. Na marehemu Ibrahim Hussein alijaribu kumwokoa mtoto mmoja mdogo, lakini kwa bahati mbaya kutokana na umri wake naye akawa ameshindwa kumwokoa mwenzake na mwisho wote wakawa wamekufa maji. Pia mnamo tarehe 14 Oktoba 2020 majira ya saa 2 asubuhi huko Mabibo, mwili wa mtu mmoja mwanamume asiyefahamika anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 30 na 35, mwili ulionekana unaelea kwenye mfereji wa maji ya mto Msimbazi. Miili ya marehemu wote hao imehifadhiwa Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa ajili ya hatua ya hifadhi, lakini maandalizi ya maziko. Taarifa nyingine ni ajali ya moto na kusababisha vifo vya watu watano. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam linathibitisha kutokea kwa ajali ya moto uliosababisha vifo hivyo nilivyovitaja. Taarifa ni kwamba tarehe 13 wa 10 2020 kwenye majira ya saa 4 kamili usiku huko maeneo ya Pugu, nyumba yenye vyumba vinne inayomilikiwa na mtu mmoja aitwaye Edward Katema, umri wake miaka 37, mfanyabiashara, mkazi wa Pugu, ilishika moto na kusababisha vifo vya watu watano wa familia moja ambao hawakuungua miili, badala yake ile hewa ambayo ilikuwa imezunguka mle ndani ilipelekea umauti wao. Mtu wa kwanza aliyefariki ni Jacqueline Frank, umri wake ni miaka 27, yeye ni mwanafunzi wa Pugu Sekondari. Wa pili ni Esther Jeremia Katemi, umri wake ni miaka 15, mwanafunzi pia wa Pugu Sekondari. Watatu ni Edward Katema, umri wake miaka 11, mwanafunzi wa shule ya msingi Pugu. Lakini wa nne ni Elson Edward Katemi, umri wake miaka 10, yeye pia ni mwanafunzi wa shule ya msingi Green Hill. Watano ni Ivan Edward Katemi, Huyu ni mtoto wa miaka 4. Chanzo cha moto, taarifa za awali zinaonyesha ni hitilafu ya umeme iliyoanzia kwenye main switch. Lakini hata hivyo tunaendelea na upelelezi wa kubaini kwamba kunaweza kukawa na chanzo kingine kilichosababisha ajali hiyo. Miili ya marehemu wote watano imehifadhiwa Muhimbili kwa ajili ya taratibu nyingine za mazishi. Nichukue fursa hii kwa niaba ya Afande Inspector Jenerali wa Polisi Simon Nyakoro Sirro, lakini kwa niaba ya maafisa, wakaguzi na askari wa vyombo mbalimbali ninaoongoza na familia ya watu wote wa Dar es Salaam, nitoe pole nyingi kwa familia zote ambazo zimekumbwa na madhara haya ya mafuriko. Ninachoweza kusema wapokee misiba hiyo, ni ajali imetokea hiyo na tumepoteza Watanzania ambao kweli tulikuwa tunaendelea kuwahitaji kuwa nao hapa Dar es Salaam. Lakini pia kwa kuwa bado kuna shida ya mvua kuendelea, upo uwezekano mkubwa wa mafuriko kuendelea. Watupe ushirikiano tunapofunga njia kwamba hizo njia zisitumiwe kwa sababu tayari maji yamevuka, hasa mto Msimbazi, lakini Kigogo na maeneo mengine. Tupewe ushirikiano. Mwendelezo wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2020 unaotegemea kufanyika tarehe 28 mwezi Oktoba. Awali ya yote nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru Watanzania wote tunaoishi Dar es Salaam kwa namna ambavyo kila mmoja ameendelea kuwa mtulivu, lakini kuvumiliana katika kipindi hiki cha kwenda kumalizia kampeni.